Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, mimi naitwa Kasamalo bin Casanova Casablanca, the all time greater, au sio? Niko na mwanangu hapa, ni ndugu yake na Roma. And of course baada ya zile story ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii baada ya mke wake Roma kuwa na video ambazo kurekodiwa katika club nini, sasa tuko na muhusika ambaye ni ndugu yake Roma, tupigane story mbili tatu. Inakuwaje mzee?
Kama kawa, kama kawa mzee.
Shwari.
Shwari.
Hivi jina lako halisi ni nani vile?
Jina langu halisi naitwa Kalombo Mathematics.
Ni genius kwenye mathematics.
So sana. Sekondari ndo nilikimbia kabisa, yani hata kuliko kwenye vipindi siingii vipindi vya math. Lakini pia mathematics imetokana na kajina fulani hivi tunapenda kukatumia kwenye familia. Hata Roma alifungua duka kwa linaitwa Mathematics, tuna kaka yetu mkubwa anaitwa Chidi Mathematics, nipo mimi Kalombo Mathematics, kwa ni jina ambalo tulikuwa kama ni AKA fulani hivi. Yes.
Though bwana, kuna hii story ya shemeji yako kurekodiwa kachipo kwenye stari zake mbili tatu, imekukata vipi hali?
Mbaya. Sio nzuri, mbaya. Kwa sababu ni mke wa mtu. Unajua eh? Ni mke wa mtu, ilikuwa kitu kibaya kwa sababu huwezi ukamrekodi mke wa mtu hata kama sio mke wa mtu. Kumrekodi mtu akiwa kwenye private zake sio kitu kizuri. Na pia hakuwa kwenye starehe, alikuwa kwenye ni starehe tuseme, lakini ni family party. Kwa sababu tulitoka kwenye kikao ikabidi tuende kwenye family party. Yes.
Zo kuna watu wamemshikilia tofauti kidogo in negative ways. Kwa kweli imekukata kiasi gani?
Imenikata sana, lakini hauwezi kumwaminisha kila mtu. Na pia kuna muda najiulizaga kwa nini hizi mambo zinakuwa zinaendelea kuongelewa. Yaani ilitakiwa ziishe tu basi. Lakini ni kwa sababu huwezi ukakataa, yani kwamba mtu akikuuliza huwezi ukashindwa kumjibu, na hauwezi kumthibitishia kila mtu, na ukimthibitishia kila mtu utaonekana kama mbona mnajieleza sana. Yaani kuna muda inabidi uache watu waamini wanacho kiamini, kwa sababu ndo binadamu walivyo. Yes.
Pengine kuna watu wanamchukulia kwamba alienda kwenye stari zake binafsi, sio stari, sio kwenye sehemu ya kifamilia. Kuna watu wanafikiria hivyo. Hawa watu unaweza kuwajibu vipi labda?
Tufanye hata kama kaenda kwenye starehe zake binafsi ni za kwake. Yaani haziwahusu watu wengine. Kwani wewe huendi kwenye starehe zako au mimi siendi kwenye starehe zangu? Kwa hiyo narudia tena kwamba hauwezi ukamwaminisha kitu kila mtu. Wanakuambia kujieleza sana ni mimi naamini ni njia ya kushindwa. Yaani mtu dhaifu ni yule anayejieleza sana kwamba sio kweli sijui ni okay, tufanye waamini wanachokiamini basi, alafu tuone nini kinaendelea. Lakini ukweli kwamba Roma anajua ilikuwa ni family party na yeye alitakiwa awepo Roma, kwa sababu hakuwepo, ilibidi awakilishwe na mke wake, na hata mimi nisingekuwepo angeniwakilisha mke wangu.
Okay.
Yes.
Okay, nilikuwa family party upande wa wanaume kumbe.
Yes, ni sisi tena ni wajukuu. Yaani wajukuu wa bibi, kwa sababu wengi wako mbalimbali. Kwa hiyo tulikutana kama wiki mbili zilizoisha kwenye msiba. Unajua misiba inakutanisha watu wengi, tukakubaliana okay, hem tukutaneni tukiwa pamoja, tofauti na msiba basi tu enjoy. Ni wengine wako Dar es Salaam, wengine wako nje ya Dar es Salaam, wengine wako nje ya nchi. Kwa hiyo wamekuja wote, tukasema tukutaneni basi tupige, tunywe, tu enjoy hivyo. Kwa hiyo ilikuwa issue iko hivyo.
Sawa. Yule mtu ambaye alikuwa amewarekodi, mmeweza kumpata?
Pale pale tulimpata kwa sababu tuliona engo aliyo shoot, lakini na dada yangu aliona wakati anapita, kwa nini mbona anashoot video, akahisi labda kawaida mtu anajisnap, mtu anafanya nini, hakujua kama anashoot wao. Lakini baada ya kuona na tukaona ile engo ikawa rahisi zaidi, na tukajaribu kufuatilia kwenye uongozi wa Juliana, tukamshuhudia kweli ni mtu kwa anashoot. Yeah.
Pale pale Juliana.
Sio mtu wa Juliana, ni mteja na yeye. Lakini amekaa saa nzima na kinywaji kama sio masaa mawili. Ni wadada tu, wadada fulani hivi wa mjini. Yes.
Na ilikuwaje signora, wakati anarekodi pale pale aliweza kumtumia Mange?
Pale pale. Yaani sisi tuko pale tu, kuna shemeji yangu mkubwa anaitwa Zeno, ni mdogo wake na mke wa Juma Lokole anaitwa Aisha Lokole yule alozaa na, akaniambia Shem, mshapostiwa na Mange sasa hivi hapa, ambao yeye ndo alisimamia ndoa ya Nancy, yani alikuwa kama best man, yani na huyo kaka yangu ndo alisimamia hiyo ndoa. Kwa akaniambia hey, mshapostiwa tayari na Mange. Hey, kuangalia kweli Tukachukulia poa poa, lakini baadaye muda unavyoenda ikawa issue iko tight sana. Yani tunaona kama iko serious sana, anaichukulia hebu ngoja na sisi tufanye action, tusipofanya action tutamkosea hata huyu mdada. Kwa hiyo tukaifanyia action.
Pale pale mkamdaka mhusika wewe.
Daka muhusika tukampeleka, tukawaelezea uongozi wa Juliana na wao wakaja wakawa na kesi yao ya kujibu. Baadaye tukamsamehe, alituomba msamaha. Roma akamind, kwa nini mnamsamehe wakati amefanya tukio kama hilo, atazoea, alafu ni watu ambao wanamnyima uhuru mke wangu, hebu mkazieni. Ikabidi sisi tukaza, lakini tunarudi tunakuta hawapo. Tukaambiwa na mlinzi akisema wamepelekwa ofisini, wameitiwa polisi, kwamba Juliana akawa wanalisimamia hilo zoezi wao wenyewe. Kwa hiyo ikabidi na sisi twende. Nadhani ndio mkaona zile video Nancy kama amepanic baada ya kupanikishwa naye na mumewe, kuambia kwa nini umechukulia poa. Yes. Lazima afanywe action. Kwa hiyo ndio ile video ambayo inaendelea.
Roma alikuwa kapanic sana.
Hakupaniki sana, lakini kilichomfanya ajaribu kututia moto ni kwamba kwa nini wahusika tumewakamata tunawaacha. Hakupaniki. Kwa nini hakupaniki? Kwa sababu yeye alikuwa anajua mchoro wote na tuliongea naye video call. Yaani kabla ya kikao pia kijaanza, zile mambo hayajaanza, tulipiga video call ikawa tunaongea naye. Kwa tuliwasiliana kwa video call. Kwa yeye yupo kwa kupitia video call. Yeah.
Okay. Na kina namna moja namna nyingine unafikiri kuna watu pengine wameweza kumnyoshea vidole shemeji nini na nini?
Kumnyoshea vidole vipi?
Kwamba ile mtaani mke wa Roma tumemwona akiwa anakula bata bwana.
Kula bata sio dhambi. Yaani
Kwa ile kibongo bongo desturi ambayo sisi tunayo bongo bongo bwana. Mke wa Roma picha yake video yake bwana imeonekana amepanic.
alafu mbona sio mara ya kwanza hizo mambo kumletea? Yaani hizo sio mara ya kwanza kumletea, ni mambo wanamfanyia mara nyingi. Kwa hiyo binafsi mwenyewe inamkate na muuma, kuna muda na miss kutoka anashindwa kwa sababu hiyo. Kama binadamu, hata we bro, ukiwa watu wanakuandama andama, kuna muda unashindwa kufanya vitu vyako vya msingi. Tumeona ameenda mpaka kanisani, watu wamemshoot video, okay, yupo kanisani. Kwani kwenda kanisani dhambi eti? Eh? Kwenda kanisani dhambi? Uendagi msikitini au kanisani? Kwa tukushuti video ukiwa kanisani tumtumie Mange tu fulani tumemwona kanisani au tumemwona msikitini. Kwa hiyo ndio unaona kwamba ni jinsi gani mtu anakuandama pasipo sababu za msingi. Kwamba ipo siku atakuta hata na babako mzazi, au mimi labda nimetembea na mamangu mzazi, utasikia Kalombo yuko na jimama, kumbe ni mamangu mzazi. Unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu lazima tuviache. Yes, sio kitu kizuri. Of course yeye mwenyewe inamuuma. Yeah.
Sawa. Na hali yake hivi sasa iko vipi ya kisaikolojia leo unavyomuona, ni mtu bado mwenye stress?
Yuko sawa, hana stress kabisa, na kinachomfanya sio na stress ni kwa sababu alikuwa sehemu salama. Kwa hiyo yeye anacheka kwa sababu anaona kabisa watu wanajisumbua yani. Yani anaona kwamba okay, hawajui nini wanafanya. Unajua, kwa yeye haimti stress kabisa. Tena uzuri hataki hata interview. Hataki interview kabisa. Yani hataki, wache waamini wanachokiamini. Yeah.
Hivi na zile comment watu wanavyokommentigi, Roma tumemwona mke wako bwana yuko bar. Roma anaambia, ameniambia pia amewaona. Wake zinamkata pia.
Sasa kitu ambacho watu wengi hawakijui, Nancy hawezi kutoka bila kumwambia mumewe. Na hawezi kutoka bila ndugu yake yoyote au ndugu yetu yoyote. Yani aidha niwepo mimi, awepo kakaangu, awepo dadaangu, au awepo mdogo wake Nancy. Sio, unanielewa? Au kuna dada yake Nancy. Sio, unanielewa? Yaani ndio company ambayo waga anatokaga nayo. Yaani Nancy hata siku moja atokagi peke yake. Yaani kwamba atoke peke yake hivi yuko na shoga yake sijui nini. Mara nyingi akitoka anatoka na mtu ambaye yupo wa familia, aidha ya kwake au ya kwetu. Na mara nyingi akijaga Tabata ananipigiaga simu mimi. Kwa zile sasa hata akifika tu eneo la tukio anamwambia Roma niko sehemu fulani, niko na watu wao hapa, anapiga video call tunaongea, basi mambo yanakwenda. Huwezi kujifungia, mtu akwambia hata kajifungie ndani muda wote asitoke. Yes.
Sawa. Na reason kaka kukaa Marekani muda mrefu ni nini hasa?
Sababu sina za msingi, yeye ndo anajua ni kwa nini. Lakini mbona sio Roma peke yake ambayo yuko Marekani muda mrefu bro? Wewe si mwanahabari? Unamjua Bwana Mjeshi?
Yeah.
Naye yuko wapi?
Kwa Marekani.
Na yule mwenzake Bwana Mjeshi yule Mr.
Mr. Benefit.
Ben Official yuko wapi? Kwa nini azungumziwi? Nimekuwa Roma. Okay, Tiko Timothy Conrad naye yuko Marekani, Mama Ashura yuko hapa.
Speak about Roma.
Na muda wote wako huko. Hawajarudi, wameondoka, waliondokaga nadhani the same, waliongozana ongozana.
Wengine walirudi, wakina Young Dee walirudi, wakina Masanja walirudi, au wengine wakaamua kubaki. Ina maana labda kuna michongo wanayo. Mtu hawezi kukaa sehemu kama ana mchongo. Si unanielewa eh? Of course mbona mashow mengi. Na unajua Rostam kwenye show ako vizuri. Kwa hiyo Roma hawezi kukosa show Tanzania. Si unanielewa? Ina maana kuna kitu kinamlipa zaidi kuliko angekuwa hapa. Hiyo nimeongea tu mimi, lakini sijui yeye. Yes.
Okay, na speak yako iko Marekani lakini tumeona ipo kwenye tuzo kibongo bongo.
Kwenye tuzo sidhani. Sikuona kama yuko nominee, sijui. Hayuko nominee, na kama ameingia nominee ameingia kwa staili gani? Kwa sababu nominee, ili uwe nominee kwa tuzo za BASATA ilikuwa ni lazima ukajisajili, yani upeleke kazi yako ambayo sidhani kama yeye amepeleka. Sijui.
Sawa, na hizi tuzo kako ni msanii kwa namna moja namna nyingine, aoni kama kuna mama angekuwa bongo labda kujiandikisha kupeleka kazi nini?
Kwanza asingepeleka.
Kwa nini?
Yes. Yani iko hivi ambacho hata mimi mwenyewe pia nisingemshauri, ningepata nafasi ya kumshauri. Ningepata nafasi ya kumshauri, ningemshauri asingepeleka kwa sababu hii moja. Bro, hizi tuzo ni nzuri kwetu. Tuna zaidi ya miaka 9 hatuna tuzo kama unavyofahamu, kutoka Kili Music Awards. So, ambao muasisi alikuwa ni nani, wanamuita James Cool Dandu, miaka ya 2000, sio mpaka leo hakuna hizo tuzo, zimekufa. Walitakiwa waandaji wa tuzo waandae mfumo mzuri kabisa. Mfumo wenyewe ni wa teknolojia. Bro, kumwambia msanii alete kazi yake alafu nyie muipitie ndo mumuingize kwenye category ni uongo. Ni kwa nini wasingetumia mfumo wa kusema kuna platform nyingi ambazo zinauza mziki wetu? Mfano, kuna Boomplay ambayo ipo Tanzania tu peke yake. Pale Boomplay unaona chat ya Boomplay ni msanii gani ameachia nyimbo kwa mwaka huu watu wamestream zaidi, msanii gani chipkizi watu wamestream zaidi, msanii gani wa kike watu ambao wamestream zaidi, nyimbo gani ambayo EP gani, album gani, sijui unanielewa. Vyote vipo pale Boomplay. Tuachane na Boomplay. Twendeni YouTube. Kila YouTube ya kila mtu inajieleza imetembea kiasi gani. Tunaona EP ya Diamond imetembea kiasi gani, tumeona albamu ya Harmonize imetembea kiasi gani na my PP, sijui unanielewa. Kwa ile ni njia pekee tu ya kujua nani tumweke wapi. Lakini kitendo cha kusema mumchukue huyu aje akae hapa, bro, ni uongo. Yaani naambieni ukweli, kama wataendelea na staili hii, hizi tuzo tutazisahau tena. Sijui unanielewa. Na kuna wasanii hawatakuwa nominee. Mfano Nay, umeona Nay amejitoa. Kwa nini amejitoa Nay? Amejitoa kwa sababu hiyo. Yaani ameona kabisa kwamba okay, sifiti. Kuna category brother ukiziangalia unacheka. Si unanielewa? Unamchukua mtu kama Kusa au Jay Melody unamweka kwenye chipkizi. Ni uongo. Wewe umemjua Jay Melody mwaka gani?
2017.
2017. Ila ameingia kama msanii chipkizi kwenye tuzo. Marioo ameingia kama chipkizi pia naona. Sijui unanielewa. Kwa kama ungetumia mfumo mzuri kwa kupitia hizo stream zao ambazo zinafanyika kama walivyofanya kwenye Mirabaa. Kwenye Mirabaa si walienda kwenye media wakachukua baadhi ya media, msanii gani anapigwa zaidi nini, wangetumia mfumo nadhani ingekuwa mzuri. Lakini mfumo wa msanii kupeleka kazi, mimi nimeona kuna mtu mshikaji wangu ana ngoma ina viewers 4 amepeleka pale BASATA ameipitisha na iko kwenye tuzo. Ni mshikaji wangu nampigia kura sasa hivi. Sijui unanielewa. Kwa unaona ni jinsi gani wanaiua hii industry wao wenyewe, nadhani hawana watu sahihi. Yes.
Sawa, hiyo ni kuhusu muziki na hivi ni mtu kama Mange Kimambi baada ya hii scandal inatokea kuhusu video, unamwambia nini Mange Kimambi labda kuhusu app yake?
Awe tu makini. Mange hakuna cha kumwambia akajifunza. Mange yeye anaendeshwa na hisia zake na akili yake. Kwa sidhani kama Mange anawashauri wazuri, lakini kibiashara anatakiwa afanye research. Wewe ni mwanahabari unajua eh? Hutakiwi kutoa habari ambazo hazina ukweli, yani lazima upime. Kwa hiyo Mange asipoangalia kwa staili hii atashusha brand yake, watu watakuwa wanamdharau. Umeona Millard Ayo? Namzungumzia kwenye TV yenu, nadhani ni sio kitu kizuri, lakini inapotokea tatizo lolote mtu anambia ngoja niende kwa Millard kwanza. Sio unanielewa kwa nini? Kwa sababu ameshajenga hiyo trust. Na yeye akizingua tu atamkimbia. Sio unanielewa? Lakini nina uhakika hata yeye mwenyewe akifa. Yaani hata ikipostiwa kwamba Millard kafa, tu mtu ingie kwenye page yake kwanza tumuangalie kwamba mwamba kweli kavuta. Sio unanielewa? Jamani mimi naumwa tu, mbona Millard hajapost kama wewe unaumwa? Sio unanielewa? Kwa ile ni kuweka trust. Kwa hata Bongo Trend lazima muwe hivyo, yani mfanye vitu kwa research, mnaingia site, mnafanya, ndio maana halisi ya journalism.
Yes, yeah.
Bana, mimi tumepiga story za kutosha, na kushukuru kwa muda wako. Labda cha mwisho cha kuambia watu ambao wanamsupport shemeji yako na kusupport wewe pamoja na familia yako kwa ujumla.
Kwanza wengi waende kwenye page ya Nancy. Nancy nao wanafanya, ana programu yake ya tourism, tour guide wanaita, Tours zile, yes, kutalii, utalii wa ndani. Ana hiyo programu yake ambayo ameianzisha sasa hivi. Kwa hiyo kama unataka kufanya utalii wa ndani unaweza ukamcheki yeye kwa kumsupport, lakini pia tusiache kumsupport Roma, anafanya mziki, tunaona tukaona kama tuko naye. Yes, kwa tusiache kuwa support watu ambao tuko nao kila siku. Hicho tu mimi ndio cha kuambia watu.
Bana, nashukuru kwa time yako.
Bongo Trendy TV.